Yaani wewe kuwa mtu wa TANESCO au kuwa mtu wa Wizara ya Nishati, unaonaje fahari kuabudiwa na kutukuzwa kwa sababu ya cheo ambacho kwanza sio chako, ni cha watu? Hivi vyeo vyote mlivyo navyo kikiwemo cha kwangu sio vya kwetu, ni temporary kwa ajili ya kuservice wakati ule. Kwa nini msijifanyie marafiki kwa vyeo mlivyo navyo? Kwa nini mnajitengenezea maadui kwa vyeo mlivyo navyo? Unafanya TANESCO shirika zuri la nchi linaonekana ni shirika ambalo ni baya la ovyo. Akisimama mtu wa TANESCO mahali popote watu wanaanza kucheka, utafikiri kasimama comedian. Kwa nini? Kwa sababu ya karakta za watu wa mle ndani. Kumpelekea mtu nguzo mpaka akupe hela, na wananchi wako wanaojua kushawishi, atakushawishi kwa haraka zake, anakuambia bwana, mimi nisaidie niwekee nguzo hapa haraka, kuna milioni hii hapa. Utaichukua hiyo milioni, siku nguzo imesimama atakumbuka milioni yake. Na atakwenda kwa wengine atawaambia wale jamaa hawapeleki nguzo mpaka milioni. Unahangaika hapa. Mimi nilivyomgonga milioni, mbona kesho yake ilifika? Tunaonekana wote humu wapiga dili. Kabla boti yetu haijazama, basi tumtazame Yona amekaa upande gani. Mnafahamu habari ya Yona? Boti ilikuwa inatikisika, tumepanda na mtu ambaye anataka kuzamisha boti yetu. Achana na Yona, boti ifike salama mwisho, si ndio jamani? Watu wa kufanya hiyo kazi ni ninyi, baraza la wafanyakazi. Mwambiane ukweli, hasa sekta ambazo zinakutana na mwananchi moja kwa moja, mathalani TANESCO.